Gavana wa gatuzi la Isiolo Abdi Guyo aliungana na Kamishna David Kiprop katika maadhimisho ya mwaka huu ya Jamhuri yaliyofanyika katika kaunti ndogo ya Garbatulla. Gavana Guyo akitumia furaha hiyo kuelezea ambayo serikali yake imefanikiwa kufanya tangu achukue usukani, huku pia akigusia baadhi ya masuala yanayokumba kaunti hii yakiwa ni pamoja na usalama.
Kwanza ningependa kushukuru community ya Audhak ambaye wako hapa kwa kukuwa na utulivu na subra baada ya mtu yao kufa. Asanteni sana, na tunataka muendelee na kuwa na subra kama hiyo. Mimi kama gavana ya kaunti ya Isiolo tumesema damu ya ule mtu amekufa, hata kama hatujui nani ameua, mimi next week nitahakikisha nimelipa hiyo, ndio sisi na jamii ya Audhak vile Mwenyezi Mungu ametufanya tukue majirani, tuendelee kuishi kama majirani, tupendane kama mandugu. Ningependa kushukuru Mheshimiwa Wakina Ward wakishikana na mwenzake kutoka Balambala na wazee ambaye wameongoza hiyo kikao wakiongozwa na Mzee Osman Dima pamoja na mzee kutoka Audhak na security team yetu ya Garbatulla, asanteni sana. Wale wanataka kufanya sisi tupigane na watu wa Audhak, tunawaambia hatuwezi pigana. Tutatafuta mikora ambayo wanafanya hiyo kazi na wachukuliwe nini hatua. On the same, kwa mambo ya security, ningependa kuambia County Commissioner, security ya Isiolo Town imeharibika. Wakora wamefanya Isiolo Town ikae kama Mogadishu, na tunajua hiyo ni mambo ambayo inapangwa na wanasiasa ambayo wanataka kurudisha Isiolo mwaka ya 2002. Isiolo hatutaki biashara kama hiyo. Bunduki ambayo iko kwa mikono ya raia ndani ya Isiolo Town ichukuliwe. Raia ambaye wako na bunduki ya haramu wachukuliwe hatua kali, na wale jirani zetu ambaye wameingia kaunti yetu kwa pande ya Chari, tunataka kuwaambia warudi kwa mipaka yao. Kama wanataka kukuja kukula Chari, wakae chini na wazee wa Chari wakubaliane, lakini hatutaki watu wanatumia kifua kufanya nini, kuingia kwa mipaka ya wengine. Tunaelewana watu ya Garbatulla? Tuko pamoja? Kwanza ningependa kushukuru community ya Audhak ambaye wako hapa kwa kukuwa na utulivu na subra baada ya mtu yao kufa. Asanteni sana, na tunataka muendelee na kuwa na subra kama hiyo. Mimi kama gavana ya kaunti ya Isiolo tumesema damu ya ule mtu amekufa, hata kama hatujui nani ameua, mimi next week nitahakikisha nimelipa hiyo, ndio sisi na jamii ya Audhak vile Mwenyezi Mungu ametufanya tukue majirani, tuendelee kuishi kama majirani, tupendane kama mandugu. Ningependa kushukuru Mheshimiwa Wakina Ward wakishikana na mwenzake kutoka Balambala na wazee ambaye wameongoza hiyo kikao wakiongozwa na Mzee Osman Dima pamoja na mzee kutoka Audhak na security team yetu ya Garbatulla, asanteni sana. Wale wanataka kufanya sisi tupigane na watu wa Audhak, tunawaambia hatuwezi pigana. Tutatafuta mikora ambayo wanafanya hiyo kazi na wachukuliwe nini hatua. On the same, kwa mambo ya security, ningependa kuambia County Commissioner, security ya Isiolo Town imeharibika. Wakora wamefanya Isiolo Town ikae kama Mogadishu, na tunajua hiyo ni mambo ambayo inapangwa na wanasiasa ambayo wanataka kurudisha Isiolo mwaka ya 2002. Isiolo hatutaki biashara kama hiyo. Bunduki ambayo iko kwa mikono ya raia ndani ya Isiolo Town ichukuliwe. Raia ambaye wako na bunduki ya haramu wachukuliwe hatua kali, na wale jirani zetu ambaye wameingia kaunti yetu kwa pande ya Chari, tunataka kuwaambia warudi kwa mipaka yao. Kama wanataka kukuja kukula Chari, wakae chini na wazee wa Chari wakubaliane, lakini hatutaki watu wanatumia kifua kufanya nini, kuingia kwa mipaka ya wengine. Tunaelewana watu ya Garbatulla? Tuko pamoja? Mimi najua Iko mambo ya Garbatula FM nimesikia hiyo, nimepatiana instruction ishughulikiwe, kama ni malipo walipwe na ianze kufanya kazi, ndio watu wa Garbatula waweze kusikiza redio yao, local radio yao. Watu wa Garbatula tuko pamoja. Sasa mimi nataka nikikaa chini tusikize hotuba ya nani? Ya rais ya jamhuri wa nini? Ambaye tunampenda sana, si ndio? Si tutampatia two term? Mimi nataka kuona watu wa Garbatula wakisema two term ya president. Na pia ningependa kuchukua hii nafasi kushukuru gavana wa kwanza wa jimbo ya Isiolo, Godana Adi Doyo. Asante sana Gavana Doyo. We, ngoja ngoja ngoja. Asante. Asante, asante, asante. Pia ningependa kushukuru Mama County Mheshimiwa Mumina Bonaya Golo. Asante sana. Na pia ningependa kuchukua hii fursa kushukuru Spika wa Bunge ya Isiolo, Spika Wahed Abdullahi Banticha. Sini sawa watu ya Garbatula? Iko vijana wengine nilikuwa naona pale women rep wakiongea walikuwa wanakosa nidhamu. Hapo hapo kwa kona. Nataka kuambia watu ya Garbatula, tabia kama hiyo siku nyingine msifanye nini? Usirudi. Kama unakuja kukosa nidhamu kwa mkutano wetu, kaa kwa boma yako. Ngoja candidate yako afanye nini? Akuje, umupigie makofi. Tumeelewana? Hiyo tabia mbaya lazima watu waache. Tumeelewana? Kama hutaki mtu, kaa kwa boma yako. Hii iko hapa ni line up yangu. Tumeelewana? Na mimi sina shaka 2027 wote watarudi. Tutashinda mapema. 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 Tumeelewana? Na pia ningependa kabla sijaita County Commissioner kushukuru chairman wa peace wa Garbatula Sub County Ali Harun. Anafanya kazi mzuri sana. Tutumpigie makofi. Wai makofi Ali Harun. Fellow citizen, it is great honor and joy to join you today as we celebrate the 62nd Jamhuri Day here in historic and resilient town of Garbatula. Jamhuri Day is not only a celebration of our nationhood, but also a reminder of the sacrifices, courage, and unity that gave birth to our republic. As we gather here today, we remember the brave men and women who believed in Kenya, where every citizen, regardless of the region, tribe, or faith, could aspire to a better life. Their determination laid the foundation on which we continue to build. Their hopes continue to inspire us, and their resilience challenges us to rise above adversity and pursue progress with unwavering commitment. Today, as we honor our history, we also embrace our responsibility to shape the future of Isiolo County. I stand before you proud of the tremendous strides we have made together this year. Strides that reflect our shared values, our collective strength, and our dream for a prosperous and peaceful Isiolo. This year's Jamhuri Day theme, celebrating the power of tourism, wildlife, and means for socio-economic growth, speaks directly to Isiolo's unique potential. Our county is blessed with unmatched natural beauty, rich cultural heritage, breathtaking landscapes, and world-class wildlife resources. As a gateway to northern Kenya, Isiolo is strategically positioned, and we are determined to make that position count. To ensure tourism benefits our community sustainable and transparently, we collaborated with Isiolo County Assembly, and I have assented to the following legislative framework: the Isiolo Tourism Act 2025, the Wildlife Management Act 2025, and the Isiolo Conservancy Act 2025. These laws will streamline governance, enhance revenue collection, protect wildlife, and empower community conservancies.
I commend the Third County Assembly for working hand in hand with executive to deliver these critical reforms. Quality healthcare is a right and not a privilege. Under devolution, it is our duty to ensure that no citizen travels long distance or depletes their savings seeking medical care. Through the newly established eye unit care at Garbatulla Level 4 Hospital, over 200 cataract surgeries have already been completed, restoring sight, dignity, and hope to the hundreds of families. We have reactivated the theater at Garbatulla Level 4 Hospital, enabling life-saving surgical services. At the Isiolo County Teaching and Referral Hospital, we've installed 128 slide CT scan and a digital X-ray machine, reducing referrals and enabling early diagnosis for complex conditions. We resolved the long-standing salinity problem by rehabilitating the hospital plumbing system and procured new beds to enhance patient comfort in Isiolo Referral Hospital. Working with the national government and Safaricom Foundation, we are equipping the new Accident and Emergency Center, which will host ICU stroke high HDU unit, laboratory, emergency service, and other critical units. To ensure consistent access to medicine, we cleared 42 million in inherited KEMSA debt, staff procurement, and stock management to strengthen efficiency, and we are recruiting additional nurses, clinical officers, and community health assistants. Tourism thrives where there is security. To strengthen wildlife protection and enhance visitor conservation efforts, together with State Department of Tourism, we have also begun extensive mapping of tourism products, including cultural sites, wildlife assets, and scenic landscapes. To position Isiolo as competitive destination, we have maintained all access roads in our game reserves and fully rehabilitated the Buffalo Springs Bridge and airstrip, significantly improving accessibility and security. The once inaccessible Bisan Adi National Reserve is now reachable thanks to the Lapsset Corridor and Isiolo Modogashe Mandera Highway. Our plan is to fully operationalize this reserve and transform it into a major economic engine for surrounding communities.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.